Salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li wahlul 'uqdatan min lisani. Amma ba'du. Babu sunnati dhuhuri, ndio eh? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqqa bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Amma ba'd. Babu sunnati dhuhuri, mlango wa sunna za adhuhuri. Sawa eh? Na tukisema sunna tunajua kihaki kwa mustalahi ya hadithi eh? Qawlu nabiyina alhadithu wastaqar bilfi'li wattakriri walwasfi alaghar wa sunnatun an ba'dihim kadha alathar wa kullu hadhihi yuradifu alkhabar. Aya, sawa, hiyo ndo sunna kwa mujibu wa beti hizo alizoziandika Habib Ali bin Ahmadi bin Saleh Jamalulail, mzee wetu, babu yetu. Sawa. Kwa hiyo sunna ni kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au sifa zake Mtume sallallahu alaihi. Sawa. Na imegawanyika pia, kuna sunna takriri. Sunna takriri ni yale mambo yaliyofanywa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akayaona, au maneno yaliyosemwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akayasikia, na wala asiyaamrishe wala asiyakataze, ambayo Kiswahili tunaitwa matuzo. Matuzo, kama wanavyosema Waswahili, mcheza kwao hutuzwa. Wasiojua anasema mcheza kwao hutunzwa, hutuzwa, yani hakatazwi, hagombeshwi. Mcheza kwao hutuzwa. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa kutuza. Kutuza ni kusema jambo au kufanya kitendo mbele ya yule ambaye ana amri na wewe au mamlaka au madaraka ya kukataza, kisha asikukataze. Ile inaitwa nini? Tuzo. Kwa hiyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia yalikuwepo baadhi ya mambo waliyafanya maswahaba na maneno waliyasema maswahaba, yeye vyote akavijua na kuvisikia, kisha asiseme la au if'al au kul. Ile inaitwa sunnatu at-taqriri. Sawa? Haya. Kwa babu sunnati dhuhuri. An Ibni Umara radhiyallahu anhuma qal, mpaka hadithi kutoka kwa Saidna Abdallah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwele radhi yeye na babake Amenena, sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rak'ataini qabla dhuhri wa rak'ataini ba'daha, muttafaqun alayh. Nimeswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa mbili kabla ya faradhi ya dhuhuri na rakaa mbili baada yake, akimaanisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiswali rakaa mbili kabla na baada ya swala gani? Ya dhuhuri. Ni katika zile sunna za ratiba, sunna za rawatib kama tulivyoona jana. Kwa hiyo zipo rakaa mbili kabla ya dhuhuri na pia zipo rakaa mbili baada ya dhuhuri, msiwache, kwa sababu Abdullah bin Umar Radhiallahu anhu asema yeye katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam alidiriki kuswali naye kwa kumuona. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Leo rakaa mbili hizi hazina nafasi kutokana na watu tulivyokuwa bize, tulivyokuwa mashughuli, imekaribia kuwa zimefutwa, zimekaribia kuwa mansukh. Sivyo, tunajikosesha fadhila. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na imepokewa kutokana na Aisha, Mwenyezi Mungu amwele radhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana la yada'u arba'an qabla dhuhri, ilikuwa yeye haachi rakaa nne kabla ya dhuhuri. Rawahu al-Bukhari, akimaanisha akiswali rakaa nne, na utaratibu wake mbili akiswali nyumbani, mbili msikitini, mbili msikitini. Kiingia wakati wa dhuhuri uswali rakaa nne, uanza mbili nyumbani, akifika msikitini pia uswali mbili. Sawa. Laqad kana lakum fi rasulillahi, basi hata wewe mbili unaweza kuswali humu chumbani kwako, mbili ukaswali msikitini, tukimaliza kujenga msikiti wetu. Na ukiwa nyumbani huko ni kwa sababu nyumba isiyoswaliwa inakuwa ni kaburi, na tunatakiwa sisi pia nyumba zetu tuzipe naswibu. Nini naswibu? Ni fungu la fadhila ya kuswali pale nyumbani. Si mnajua kwamba maeneo haya ya ibada zetu huwa yatakwenda kutuombea. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktub ma qaddamu wa atharahum. Athar hapa nilipokaa mimi hapa na wewe hapo ulipokaa, fadhila kubwa sana hizo. Tumeelewana? Haya. Wa anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli fi baiti qabla dhuhri arba'a. Ingine hii. Na kutoka kwake amesema kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aswali nyumbani kwangu kabla ya swala ya dhuhuri arba'a, raka nne. Thumma yakhruju, kisha anatoka, fayusalli binnas, kisha anawaswalisha watu. Thumma yadkhulu, kisha anaingia, fayusalli rak'atayn, anaswali rakaa mbili. Wa kana yusalli binnasi almaghriba, na alikuwa akiwaswalisha watu magharibi. Thumma yadkhulu, kisha anaingia nyumbani, fayusalli rak'atayn, akaswali rakaa mbili. Wa yusalli binnasi alisha, kisha anaenda kuwaswalisha watu isha. Wa yadkhulu baiti, na anaingia nyumbani kwangu, fayusalli rak'atayn, na huwa akaswali rakaa mbili. Usije ukababaika, mbona arbaa? Maana yake wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali zote nne nyumbani. Basi ndio yale. Maana ilikuwa wakati mwingine akiswali zote nne nyumbani. Kama unavyojua nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mulsika na msikiti, hapo kwa hapo. Kwa anapiga nne, akitoka anaenda kuswalisha watu. Kwa wakati mwingine uswali mbili nyumbani, mbili msikitini. Sawa? Kwa alikuwa akifanya hivyo. Utaisoma vizuri hadithi hiyo utaielewa. Sawa? Mbona hapa nne kule kasema mbili? Yani ahayana. Baadhi ya wakati akiswali zote nne au wakati mwingine akiswali mbili nyumbani, mbili msikitini. Ndio kana yusalli fi baiti qabla dhuhuri arbaa, alikuwa akiswali nyumbani kwangu kabla dhuhuri nne zote. Thumma yakhruju, kisha akitoka akienda msikitini, fa yusalli binnasi, waswalisha watu wa dhuhuri. Umeona? Umeelewa eh? Thumma yadkhulu, kisha anaingia nyumbani, fa yusalli rak'ataini, ataswali raka ngapi? Mbili. Maana yake mbili zakaziswalia wapi? Msikitini. Akaja zile mbili za hizi ni kabla baadia sasa. Hiyo thumma yadkhulu, yani yadkhulu baiti. Sawa? Wa kana yusalli binnasi almaghriba, na alikuwa akiwaswalisha watu magharibi. Sawa? Thumma yadkhulu, kisha anaingia nyumbani kwangu, fayusalli rak'atayn, anaswali rakaa mbili kablia. Sawa? Wa yusalli binnasi al-isha, na anawaswalisha watu isha. Wa yadkhulu baiti, kisha anaingia nyumbani kwangu, fayusalli rak'atayn, anaswali rakaa mbili. Umeelewa hadithi? Isiwababaisha eh?
Rawahu Muslimun, amepokea hadithi hiyo Imam Muslim. Wa an Ummi Habibata radhiyallahu anha qalat, na imepokea kutoka kwa Ummu Habiba, Mungu amwelie radhi, amenena qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man hafadha ala arba'i rak'atin qabla adh-dhuhri wa arba'i ba'daha haramahu Allahu ala an-nari. Man hafadha, mwenye kudumu, ala arba'i rak'atin, kuziswali rakaa nne za sunna, kabla dhuhuri, kabla ya dhuhuri, wa arba'i ba'daha, na akaswali nne baada yake mbele, haramahu Allahu ala nari, amemuharimishia Mwenyezi Mungu mtu huyu kuingia peponi, kuingia motoni. Nne, rakaa nne, sawa eh? Hadithun sahih, sawa, hasanu. Yani swalini hivyo ili muharamishiwe kuingia wapi? Lakini sasa hivi hakuna kabisa, hata hizo mbili hazipatikani. Fadhila zote hizi Mwenyezi Mungu atujalie katika hao wenye kuyasikia maneno na tukafuata aliokuwa mema. Sawa. Wa an Abdullah bin Saibi radhiyallahu anhu, nimepokea hadithi kutoka Abdullah bin Saibi, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yusalli arba'an ba'da an tazula ash-shamsu qabla dhuhri, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali raka nne baada ya kugeuka jua kabla ya dhuhuri. Sawa, yani kabla ya kuswali swala ya dhuhuri maana yake. Sawa, maana jua likigeuka sishaingia nini? Adhuhuri. Maana vipi jua ligeuke alafu adhuhuri ijaingia? Kwa hiyo kabla dhuhuri, yani kabla ya kuswali swala ya dhuhuri ile ya faradhi, sio kabla ya wakati wa dhuhuri. Usijifasirie tu, itakuwa tabu Sheikh Hamisi, eh? Sawa Sheikh Kifurufuru tajibi. Sawa. Kana yusalli arba'an ba'da an tazula shamsu qabla, yani kabla an yusalli adh-dhuhuri. Sawa. Waqala, na akasema, innaha sa'atun tuftahu fiha abwabu samaa, hakika huo ni muda ambao hufunguliwa ndani yake milango ya mbingu. Fa uhibbu an yas'ada li fiha amalun salih, basi napenda zipande kwangu mimi katika muda huo matendo mema. Sawa eh? Mungu awajalie kila la kheri. Sawa, mmenifahamu eh? Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Aisha, mwacheni anafanya kazi yake, niangalieni kitabu tu, atamweza anabandisha bendera eh? Basi hapo hapo. Wa an Aisha, na imepokea hadithi ndio hiyo eh? Kutoka kwa nana Aisha radhiyallahu anha, anna nabiyya, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana alikuwa idha lam yusalli arba'an, anapokuwa haswali zile nne kabla dhuhuri, kabla ya dhuhuri, sallahunna baadaha, uziswali hizo baada yake, maanake huzilipa. Sawa eh? Uzifanyaje? Uzilipa eh. Ikiwa kakosa, alikuwa mashughuli mpaka muda ukaingia na hakupata fursa ya kuziswali kabla ya adhuhuri zile nne zake, basi anapomaliza adhuhuri huzilipa kutokana na umuhimu wake. Tumeelewana eh? Kwa hiyo inakuwa na swali ngapi sasa? 8. Yaani ni kupiga kazi ya ibada, hamna kucheza cheza. Tumeelewana? Kuwa akifanya mbambamba kazikosa anazitia huko. Kwa nne za dhuhuri zile faradhi, akimaliza anapiga 8. 4 kablia, 4 baadia. Anakuwa anapiga 12 maana yake, eh? Haya. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Sawa, eh? Babu sunnati al-asri. Sawa. Mlango wa sunna ya asri. An Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yusalli qabla al-asri arba'a rak'atin, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasali kabla ya alasiri rakaa 4. Sawa, eh? Yafsilu bainahunna bitaslimi ala almalaikati almuqarrabin, huzipambanua kati ya hizo swala nne, rakaa nne, kwa kutoa salamu, kuwasalimia malaika wenye kukurubishwa. Yani aliswali rakaa 4 lakini katikati hutoa salamu. Maana yake huziswali mbili mbili, swali mbili, kisha anatoa salamu na akaamka akaswali mbili tena, kisha ndo anaswali alasiri. Hizi jamanini ndo huko misikitini zimekufa, hazipo kabisa. Namna watu tulivyokuwa hatuwahi. Mtu anakaa anashona viatu vyake tu, akitoka hapo anakurupuka anakimbia kwenda kuswali alasiri mpaka aanguka kwa kuteleza kwa marumaru za msikitini. Hapana, badilika. Unaposikia adhana ya swala ya yote, acha ulichokuwa ukikifanya, kimbilia kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndio mazoea mema, na unaingia katika kundi la waumini. Na ndio hapo inapothibitika kwamba qurratu ain yako ni swala. Sawa? Na kwa nini sio hivyo wakati adhana inasema hayya alal falah, hayya njooni kwenye kufaulu, njooni. Maana yake hicho unachokifanya hapo sasa hivi hakina ufaulu wako. Ufaulu wako ni msikitini, ndio hayya alal falah, hayya alal falah. Sawa? Kwa hiyo wewe unaambiwa hayya alal falah, unaendelea tu kufanya kazi yako ya kukata maboga, muuza maboga. Basi wale wa kupaa samaki ndio unaona tena ndio anatafuta mashavu yake atoe yale matumbo tumbo. Hayya alal falah, zima kamera kama uko mpiga picha. Asio huko tunatoa darasa huko. Akiona zungu shaimka azime kamera yake. Hayya alal falah, una gari, tafuta parking uende katika falahi yako. Jambo kubwa sana. Na laiti watu wangekuwa hivyo, hii dunia ingekuwa ina neema nyinyi kuliko hizo mnazoziona ni neema. Eti wanasikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, roho zinastuka. Allahu akbar, Allah. Yani ni daraja na alama ya imani. Ukiona unasikia adhana haikushughulishi, imani yako tete. Kwa nini? Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Waumini wa kweli ni pale anapotajwa Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, nyoyo zao faje huogopa. Wajilat napata Mungu. Lakini unasikia Allahu akbar, Allahu akbar, wewe unaendelea tu, imani baba imekaa jongo. Sawa? Lazima ukisikia mfano wake kama hivi, nyinyi hapa mko hapa mnaongea ongea, afu mtu mmoja akamwambia Walidi, unajisikiaje? Si unakaa vizuri mpaka chupi yako unaivaa vizuri, kama kofia imekaa vibaba, sawa? Au mnaonaje? Au ukisikia anakuja au utatetemeka kidogo, Nawashughulisha kidogo, basi mimi siwashughulishe. Ukisikia Allah, Ndio utetemeke. Nenda kuanzia leo ujipe mazoezi hayo. Nyie muogope Mungu bwana, mnaogopa vitu. Yaani hapo mtu akamwambia nyoka huyo. Nyoka ndo miguu juu. Sio miguu juu, yuko mgongoni. Kwa nini unakimbia miguu juu? Unafikia hata ingia chini. Yaani mnaogopa vitu hivyo hivyo, nyoka, paka. Hey, mende. Ndio unatetemeka ukisikia mende. Na hivi mende anakula watu. Sheikh Furfuru, kuna mtu anakimbia akimwona chura. Hey, chura. Si afadhali basi awe nge hivi kidogo. Chura anakutisha wewe kwa sababu ile rangi yake au? Acha kuogopa vitu hivyo sasa, muogope Allah. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Muumini wa kweli akitajwa Mungu wajilat, ule moyo unasikia katajwa Allah. Wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum iman, na zinaposomwa aya na mafundisho yake Mwenyezi Mungu imani hupanda. Wala rabbihim yatawakkalun, na wakati wote wao humtegemea Allah. Unaona hizo daraja tatu hizo, ukizikosa katika moyo wako mzee, jichunguze, una hatari, umefeli kingi. Mmenisikia wanangu eh? Yaani narudia rudia hapo taratibu kwa pozi ili mwende mkajifanyie research. Mumo katika kundi la waumini au hamumo? Kwa hiyo Allahu Akbar, yani adhana inaanza na neno Allah hivyo. Inaanza na neno? Haikuanza na kitu chochote. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kutizama nafsi zenu zinapokeaje ile. Alafu napiga wengine. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bado tu unapiga nyundo, we haumo. Nyundo unarusha kule. Sawa? Kisha mbele maneno yanaendelea, ashhadu an la ilaha illa Allah. Bado tu unakunywa supu. Ashhadu an la ilaha, umekamata sindano unashona chupi yako. Tupa chupi kule, nenda msika swali huko. Mmeelewa? Nenda kabingwa wa kupokea adhana na moyo wako. Alafu unatajua kipenzi chako, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bwana mkubwa huyo. Yaani unamuona yeye ndo anaenda kukuswalisha. Kavaa kishali chake, wewe ndo unakwenda kumfuatilia. Kisha mbele huko hayya ala swala, ile swala sasa unaihudhurisha na utamu wake. La shekhe, muumini wa kweli raha yake ipo kwenye kuswali. Akiwa na stress anakimbilia kuswali, akiwa na njaa anakimbilia, hata anaumwa anakimbilia. Ndio Mtume anasema wajuilat qurratu aini fi swala, imefanywa kitulizo changu mimi swala. So unakimbilia bichi. Kuna mjinga mwingine eti ndo mambo yake yamevurugika, anambia nitilie pombe kidogo, ndio unajivuruga zaidi, kwa sababu hapo sasa ukishalewa unatukana, unajinyia, unajikojolea, unalala popote, unaibiwa unaitwa mlevi. Si umeshajitoa akili. Unapokwenda hujui, unaporudi hujui. Juzi kapita hapo, nimekaa nje, mlevi mmoja akatokea huko na ananijua afu mpole, lakini alikuwa kishatinga tu, kuna mwanafunzi wangu Walidi hapo. Sasa huyu kanisomesha wapi? Kweli mimi nina walimu wengi. Huyu naye katika walimu zangu, mwanafunzi wangu wewe. Akanipiga mzinga hapo hapo. Unaona pombe ilivyo hiyo. Unajisemea chochote tu. Hapana. Ukiwa na stress kimbilia kwenye ku. Simamjua anapitaga yule bwana na rasta rasta hivi. Mwalimu wangu yule. Shenzi zake. Tunaendelea eh? Haya. Kwa hiyo Yafsulu bainahuma bitaslimi ala almalaikati almuqarrabin, sawa eh? Waman tabi'ahum minal muslimina wal mu'minina, wale wote wanaofuata malaika miongoni wa Waislamu na waumini. Hii ni kumaanisha kwamba salamu ile assalamu alaikum wa rahmatullah. Ukiulizwa hivi unasema assalamu alaikum, unawasalimia watu gani? Unawasalimia hawa almalaikatul muqarrabun walmuslimuna walmu'minun, sawa eh? Almuhim, sallallahu alayhi wasallam alikiswali raka nne kabla ya alasiri. Akiswali raka ngapi? Nne kabla ya alasiri, akizitofautisha kwa salamu katikati. Yani aswali mbili kisha atoa salamu, kisha anaamka anaswali mbili tena anatoa salamu, anaswali alasiri ya faradhi.
Wapo kuna watu wanaswali zote kwa pamoja. Kuna baadhi ya watu wanaswali zote
Baadhi ya watu, lakini mtume akiswali hivyo asipambanua. Sawa?
na hizi za dhuhuri zinapambanuliwa pia.
Piga vile vile. Swali zuri eh? Wa an ibni Umar radhiyallahu anhuma anin nabiyyi sallallahu alayhi wasallama qala rahimallahu mra'an, amrehemu Mwenyezi Mungu. Hii jumlatun lafdhiya, jumlatun khabariya lafdhan inshaiya maana, sawa
Majazul murakkab.
eh? Rahimallahu mraa, amrehemu Mwenyezi Mungu mtu yupi? Salla qabla al-asri arba'a, atakayeswali kabla ya alasiri rakaa nne. Unaingia katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si wataka dua ya Mtume wewe? Anamuomba Mwenyezi Mungu rehma eh? Japo bwana, karibu bwana, umo kuna hela katika mkoba huo, karibu, kuna nafasi kubwa iko. Tumeelewana eh? Mwenyezi Mungu amrehemu mtu atakayeswali kabla ya alasiri rakaa ngapi? Nne. Yaani hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inarudi. Haya, unaacha kujiingiza katika kuombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si unataka dua ya Mtume? Kila siku ipo. Ukiswali rakaa nne kabla alasiri, Mwenyezi Mungu atakurehemu tu, kwa sababu aliyokuombea wewe urehemewe ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani hakuna kuacha fursa hiyo, hakuna, usijiachie, jikaze kidogo. Kuna dua yuko ipo ya bwana mkubwa hiyo. Simeleka ipo huko dua ina hengi, inatafuta inashika wapi? Basi umeingia adhana ya alasiri, unapiga nne zako mbili, afu unatoa salamu mbili, unatoa salamu, tayari. Watu wakiomba waombewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo kaiacha dua yake ala al-umumi, watu wote. Hamza hujawahi hata siku moja kuingia katika dua hii. Baraka ya kula tu kuanzia leo, kuanzia twendeni tukaipae hii dua hii. Rehma. Hivyo baada ya rehma hiyo kuna moto eh? Ndio rahimallahu mra'an salla qabla al-asri arba'a, rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Ndio eh? Wa an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na imepika hadithi kutoka kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kana alikuwa yusalli qabla al-asri rak'atayn, akiswali kabla ya alasiri rakaa ngapi? Mbili, zile muakkad. Sawa eh? Kwa sometime huwa aswali ngapi? Mbili tu, lakini afdhalia kuswali ngapi? Nne. Mimi nashukuru alhamdulillah, tangu nimeanza kuswali swala hizi sijaacha, na tamu zina utamu wake. Leo muda utosha, genge kuelezeni faida yake hizi, faida zake kubwa. Moja kwanza katika faida zake, unapendwa mpaka na sisimizi.
Yaani sisimizi akikuona umsikii tu, lakini anakuambia da, I love you so much. Yaani anaona raha sisimizi akikuona wewe. Mate anamtoka, da, chuma kinapita hicho. Rakaa nne zile kabla ya alasiri. Tamu zile. Lakini zina shetani hujapata kuona. Yaani shetani anakusaulisha kuna kitu kile. Unaona mbele kama kuna pazia au turubai. Unaona kimbilia. Utaona mtu akuja mapema msikitini lakini kaka anangojea adhan, anangojea imamu aje. Piga nne we. Hapo uone faida zake. Kingine ndio kidogo kidogo sasa. Zina riziki. Zina fedha. Yesu anapenda hela. Na hela sana. Yaani ni ATM kabisa. Kingi. Pata hela zako za mwisho mwisho. Kabla hujaondoka Pata hela zako za mwisho mwisho. Zipo pale tu. Zipo pale. Kwa sababu kuna hii rahimallahu. Kuna Bismillahir Rahmani Arrahim. Unaingia katika rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakosaje fedha? Lakini moja katika faida zake, hupati yale magonjwa ya mlipuko. Magonjwa na umaskini tuliokuwa nao mzee, ukipata magonjwa yale tena unatushughulisha. Vipi yuko hospitali bwana na moyo. Unajua kuna maradhi kwa kusikia mtu wa figo. Unajua kabisa time yote. Maki kama gari tena taa ya oil ishawaka. Time yote inabuma kama sio hapa kesho, kesho, kesho kutwa. Sawa? Vyukari vile jamu ya sukari. Upati. Swala hizo nne, raka nne kabla alasiri. Lakini dua utakayoiomba pale mustajabu. Kitoa salamu tu unamwambia Mwenyezi Mungu, mimi ndo nishakaa hapa tena. Tena soma tu hata Kiswahili tu. Sometimes Kiarabu wewe huna. Sawa? Naomba. Maana Kiarabu wakati mwingine watu wasiojisomesha wanaomba vitu kinyume. Mmoja nishamsikia mtu anasema Allahumma ajil bi farjika alaina wa ala kulli muslimin. Ha! Natamani nimtie kofi akasema Mtume. Mwenyezi Mungu ana farji. Bifarajika. Kiarabu hicho kilivyokuwa kigumu. Yaani Allahumma ajil, Mungu anakupa hapo. Anakutwisha. Ndio una adabu, anatafuta jambo anakutwisha. Umeelewa? Kwa hiyo sema Kiswahili tu, Mungu nijalie nijue Kiarabu nipate elimu. Naombeni sana elimu. Tena kwenye elimu unakoleza ilmu nafi. Mwenyezi Mungu nipe elimu nafi, kwa sababu hakuna kikubwa mtu anachopewa zaidi ya elimu Sheikh. Pewa utakachokipewa kama huna elimu. Umefahamu mwanangu hapo? Mjukuu wangu. Lakini unapiga raka hizo, nimekutajieni baadhi ya mambo, lakini kuna mambo mengi sana, mengi sana ambayo yanapatikana. Kwa sababu kuna hii rahimallahu mra'an. Rahimallahu, hii dua inakuhitu, inakukusanya, unapata vitu vyako. Haya, hadithi inayofuata.
عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم.
Babu sunnatul maghribi Haya. Babu sunnatul maghribi ba'daha wa qablaha. Huu mlango wa sunna ya magharibi baada yake na kabla yake. Swala ya magharibi Sunna zake zile za ratiba. Taqaddama fi hadhihi al-abwabi hadithu Ibn Umara wa hadithu Aishata wa huma sahihani anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalli ba'da al-maghribi rak'ataini. Taqaddama fi hadhihi al-abwab, imetangulia katika milango hii hadithi ya Abdullah bin Umar na hadithi ya Aisha, na zote mbili ni sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali baada ya magharibi rakaa mbili muakkad, hakuacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha rakaa mbili baada ya, hakuacha. Huko nyuma tumeona hakuacha, alikuwa Amezikazia kweli kweli, kama zile rakaa mbili za kabla ya alfajiri, na hizi ilikuwa hakukosa hapo kabisa. Tumeelewana? Haya, tunaongeza kitu kingine. Sawa, wa an Abdullah ibn Mughaffal radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume amesema sallu qabla mbele almaghribi, sallu qabla almaghribi, swalini kabla ya swala ya magharibi, sio swalini kabla ya wakati wa magharibi. Lazima uweke wazi eh? Swalini kabla ya faradhi ya magharibi. Qala fi thalitha, akasema mara ya tatu, ndio eh? Liman shaa, kwa atakaye. Maanake alisema mara ngapi? Mara tatu. Alisema sallu qabla almaghribi, akasema tena sallu qabla almaghribi, akasema sema sallu qabla almaghribi liman shaa. Tumeelewa eh? Swalini kabla magharibi, swalini kabla magharibi, kisha akasema swalini kabla magharibi kwa atakaye, kuonekana kwamba anayetaka asali, asiotaka asali. Sawa. Na hii ni hipi? Maana unaweza kuona mizozo mizozo huko misikitini. Kuna wakati ilikuja ipo wengine walikuwa wanasema, unaona kama misikiti yetu ya Shawafi mingi baada ya adhana tu watu wafanyaje? Misikiti Shawafi. Na misikiti mingine wanatoa nafasi, kwa sababu pale ni kuonyesha hivi magharibi haina kablia, haina, lakini ipo sunna ya swala kabla magharibi, lakini si kablia, bali ni nini ile? Ni sunna baada al-adhan, sunna ya kuingia wakati tu, au sunna ya tahiyatul masjid, lakini haukatazwi kuswali. Lakini je, ni ratiba? La, laisa min rawatib. Huu ndo ufafanuzi wake, unatakiwa huko msikitini watu waambiwe hivyo. Umeelewa vizuri? Kuna wakati ilikuja zogo kabisa, tuelezane, tusigombane. Sasa kwa maana hiyo inatakiwa imamu akisha adhini na muadhini akisha adhini, imamu awape watu fursa kidogo, kwa atakaye aswali, kwa asiotaka aache. Si umeeleweka? Mnaenda kuwa maimamu huko misikitini. Na sasa hivi ni nyakati za mizozo. Mizozo yenyewe tena ya ovyo, kila alojua lazima aonyeshe kama mimi nafanyaje. Yani mtu kukaa na elimu yake anaona pa kuitumia mizozoni, sio pa kwenye kusaidia watu. Hasa nyinyi watu wa kisasa, sijui desturi mmeipata wapi? Unayo elimu huitokezi isipokuwa katika mizozo. Mtume sasa liman, kwa hiyo imamu achukue hikma hapa. Baada ya adhana wache muda, hata kaya ataswali, lakini unaswali nini baada kabla al-magharibi min ratib au hiyo unaoswali sio katika rawatib, bali ni ya wakati au ni baada ya adhana, kama ile ya Ijumaa ya Ijumaa pia iko hivyo. Tumeelewana? Je, Ijumaa ina kablia? Haina. Lakini tunaambiwa tufanyaje? Tuswali kwa kuingia nini? Wakati au adhana au sunnatu tahiyatul masjid. Na ndio hii hapa. Hiyo ndio fiqh jamani. Fahimin? Haya. Ndio maana akasema liman shaa. Liman, na ni vizuri kutaka, kwa sababu la tahqiranna min almarufi. Itaenda kukusaidia kumtu wenyewe, wewe unaswali huko unaongea ongea, itakusaidia.
Ilitokea mzozo, kuna msikiti mmoja Ramadhani, imamu alikuwa baada ya dhana anaamrisha swala ikimiwe, ikatokea fujo, watu kwa nini hamwachi watu kufuturu na tukaribia, ikatokea fujo, imamu hataki asaidie.
Yeah. Hapo tena ni waelezane tu, hasa mwezi wa Ramadhani utakuwa zogo. Baada ya dhana Ramadhani waache kidogo watu wafanyaje? Wafuturu, alafu baada ya kufuturu wakasuuze midomo yao. Wengi swala za magharibi mwezi wa Ramadhani haziswi kwa sababu wanaswali huko wanakula. Maghdubi alaihim.
Wala dhalin. Tone moja la maji likipita wakati unaswali, swala linabatilika. Tena maji yale ya udhu yale. Je, tukwambie maji ya juisi? Kwa hiyo watu watahadhari juu ya jambo hili. Na wenyewe unajua watu bwana na mafumu ya hatari kweli. Raha ya mtu alofunga anaona haiswihi somo yake mpaka akafungulie msikitini tena. Wanaita ni kufungulia muadhini, akashika tende zake mtu anasubiri adhana hivi. Lakini yani adhana hata ajibu yule muadhini. Allahu Akbar, anafungua majusi. Baba taratibu. Nenda na adhana yako vizuri mpaka mwisho, kisha futuru. Allahu akbar, Allahu akbar, na unarudia, na tumefundishana hapa. Unarudia anayosema muadhini, alafu unaomba dua yako vizuri. Sawa? Kisha ndio unafungua kwa utaratibu, kisha unasoma dua yako baada ya iftari ile. Allahumma laka sumtu mpaka mwisho. Lakini hiyo vurugu unaiona wapo mama mama mama. Huyu kapita huku na kitumbua chake mwingine. Ile ni njaa eh? Ndio yanatokea matatizo hayo. Ukienda kama Arabuni wewe utacheka. Yaani baada ya adhana ndo pametandikwa watu wanakula kabisa. Piga kabisa, tia uji, weka supu pale, unasikia mchukua kuku mtu anakula anashiba. Alafu anasukutua ndo Allahu Akbar. Tukaisha shiba. Nenda ukaone huko. Yaani usilete vurugu za haraka haraka kama hivyo. Utapata tabu. Watu wanakula, yaani wanakula kabisa, anashiba mtu. Ndio aenda kuswali magharibi. Sisi najua ile inaondosha nini kuswali ile magharibi za huku unatizama tizama. Yaani magharibi zetu sisi ndani ya Ramadhani nyingi haziswi kusema kweli. Kwa sababu mtu kwanza watu wote wanaswalia mlangoni. Wanamwacha imamu kule mbele wote kwa sababu ile assalamu alaikum mbio. Wengine ile salamu ya pili anaitoa nje. Nyinyi mkitoka hapa nendeni mkawaambie watu sakina, utaratibu. Hiyo miogo kenda nyumbani utaikuta. Kwa sababu miogo ni ile ile tu. Sasa unakutoa akili muogo sababu umebadilishwa jina unaitwa futari. Kwa sababu harage linaitwa futari, unasawirisha futari. Ni harage. Lile lile tu. Haki ya Mungu mtihani kweli kweli. Mwenyezi Mungu atustiri bwana. Haya tu. Inafuata an Anas hicho kipande karahiyata an yattakhidhaha an-nasu sunna akipo kwenu basi. Wa an Anas radhiyallahu anhu qal, nimepokea hadithi kutoka kwa Anas bin Malik, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, amenena laqad raaitu kibara ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, niliwaona wakubwa wa kisahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yabtadiruna sawariya, wanavikimbilia viguzo vya misikitini, inda almagharibi, kabla ya kuswali swala ya magharibi. Yani wanaposikia ile adhana ile ya magharibi ile, sawa, ikishajibu ile adhana na dua ya adhana, wanatafuta vipembe viguzo, wanaswali swala ya rakaa mbili zile kabla ya nini, ya magharibi. Imeeleweka eh? Wa anhu, na kutoka kwake Anas qala, amesema kunna nusalli ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rak'ataini ba'da ghurubi shamsi qabla al-maghribi. Ipo kabla swala au kabla al-maghribi? Na kutoka kwake anasema tulikuwa tukiswali katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa mbili baada ya kuzama jua, baada ya kuzama, kabla al-magharibi, kabla ya kuswali magharibi, wakimaanisha wakiswali zile rakaa mbili.
Faqila, pakaulizwa, akana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallahuma, hivi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziswali hizo? Umeelewa? Qala, akasema Anas, kana yarana, alikuwa anatuona sisi tunaswali, nusallihama, tunaziswali, lakini falam ya'murna walam yanhana, hakutuamrisha wala hakutukomesha na kutukataza. Manake sisi tulikuwa tunafanya hivyo, yeye anafanyaje? Anatuona, hajatuambia fanyeni wala hajatuambia msifanye. Ndio tumeita sunna gani hiyo? Tumeitaja hapa mwanzo, sunna gani? Atakiriri. Kiswahili sunna ya matuzo. Imeeleweka eh? Kwa ili mradi zipo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikubali, lakini sio kwa msisitizo. Ndio liman shaa. Kwa sababu gani? Sio min rawatib, sawa? Lakini vizuri we chukua. Waqad yahwi tafasila man yastahdhiril jumala. Unaonaje vitu ukapata kitu na nyongeza kitu na umenunua karanga afu ukaongezwa kidogo, unaona raha. Na we chukua kila kitu, kitaenda kukusaidia huko mbele. Wa anhu qal, na kutoka kwake Anas amesema, kunna bil Madina, tulikuwa Madina au tulivyokuwa Madina. Fa idha adhana almuadhdhinu li salati almaghribi, anapoadhini muadhini kwa ajili ya swala ya magharibi, ibtadaru sawaria, huvikimbilia watu viguzo mbele. Faraka'u rak'ataini, wakawa na swali rakaa mbili. Hatta inna ar-rajula al-ghariba, hata mtu mgeni, la yadkhulu almasjida, akiingia msikitini, fayahsabu, atadhani, anna salata qad sulliyat, kwamba swala ishaswaliwa, min kathrati man yusallihima, kutokana na wingi wanaoziswali hizo swala mbili, rakaa mbili. Maanake kuonyesha msikiti mzima wanaposikia adhana ya magharibi au linapozama jua linaswali rakaa mbili kabla ya magharibi. Walikuwa watu hawaziachi mpaka mgeni sasa, hawa washaswali nini? Kumbe bado wanasubiri hiyo swala ya jamaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Babu sunnati al-isha ba'daha wa qablaha, huu ni mlango wa sunna ya isha baada yake na kabla yake. Fihi hadithu Ibn Umar as-sabiq, ndani yake kuna ile hadithi ya Saidina Abdullah bin Umar iliyotangulia, tumeiona hapo nyuma. Anasema sallaitu ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, nimeswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama rak'ataini baada al-isha, rakaa mbili baada ya isha, ndio Wa hadithu Abdullah bin Mughaffal, na pia ile hadithi ya Abdullah bin Mughaffal inayosoma baina kulli adhanaini salatun, kati ya kila adhana mbili kuna swala. Muttafaqun alayhi, kama sabaka, kama ilivyotangulia, tumezisoma nyuma huko. Tunamaliza. Babu sunnatil jumaa, huu mlango wa sunna ya Ijumaa. Fihi hadithu Ibn Umar as-sabiqu annahu salla ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rak'ataini ba'da al-jumaa, muttafaqun alayhi. Ndani ya mlango huu kuna ile hadithi ya Saidina Abdullah bin Umar iliyotangulia kwamba yeye aliswali pamoja na Mtume rakaa mbili baada ya swala ya Ijumaa. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha salla ahadukumul jum'ata, atakaposwali mmoja wenu Ijumaa, falyusalli ba'daha arba'a, aswali baada yake rakaa nne. Ndio hapa tukasema naona Ijumaa ina swala ya rawatib baada, sio kabla. Sawa eh? Tukisema hivyo katika zile zinaitwa ratiba eh? Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana la yusalli ba'da al-jum'a, ilikuwa aswali baada ya swala ya Ijumaa, hatta yansarifa, mpaka aondoke.
Fayusalli rak'ataini fi baitihi, huziswali hizo rakaa mbili nyumbani kwake, kisha ndio upige hiyo biriani. Umeelewana? Kwa hiyo uzuri wa zile rakaa mbili baadia ya Ijumaa kuswaliwa wapi? Nyumbani. Allahu wa rasuluhu a'lam. Leo mambo mengi hapo mbele yetu. Naam.
Samahani, kuna baadhi ya sehemu yani watu baada ya kuswali swala ya Ijumaa wanasimama alafu wanaswali tena dhuhuri.
Wapo wale watu wa salatu wanaitwa Ijumaa na dhuhuri.
Hii ikoje?
Ina maneno mengi. Yaani sasa hivi na muda hamna. Ina maneno mengi. Kuna watu wanaswali Ijumaa na adhuhuri, lakini sio wengi sana, wachache. Kama ukienda Bukoba utakutana na jambo hilo. Ipo.
Muntakhaba inaeleza. Hata kwenye Muntakhaba inaeleza.
Imeelezwa katika kitabu Muntakhaba kile vizuri tu. Utapitia. Ushasoma Muntakhaba?
Bado.
Juzu ya pili ile. Ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tano. Wanasemaje kule? Hivyo hivyo ya taa. Mimi nataka maelezo yake. Maana naona ya tatu na ya tano. Katu no mnajua nyewe, lakini ipo katika Masail Muntakhaba Sheikh Muhammad Ayubu ameeleza. Bwana anasemaje Saidi kule?
Eh?
Maelezo yake anasemaje?
Nasema kwamba hiyo ni bidaa ambayo imezuka na ni mbaya, hukumu yake ni haramu.
Tumeelewana? Ina maelezo kidogo. Sawa? Sigombani. Kuna adhuhuri na Ijumaa au Ijumaa na adhuhuri. Ipo hiyo. Lakini siku hizi inapungua pungua, iko kule ilikuwa sana kwa ile firka ya Sheikh marehemu bwana mkubwa kabisa mwanachuoni Sheikh Mustafa. Sawa? Lakini rudi katika Masail Muntakhaba au kama ile sherhi ya Bulughul Marami inaitwaje? Fathul Qarib sio sherehe yake. Inshallah tuendelee kukaa. Lakini kaulu rajih ni Ijumaa basi.
Na
Sawa?
hii katika Ijumaa kwa maana ya pale msikitini ndio kuna swali ya raka 4 baada ya swala ya Ijumaa, kutokana na hadithi ya juu, idha salla ahadukum al-jumu'a falyusalli ba'daha arba'a.
Swala gani? Baada hatua ikusoma wapi?
Hii raka 2 ni kuswali nyumbani ama
Ndio Mtume alikiswali nyumbani.
ila msikitini ndio raka 4.
Zote yani tunazungumza ratiba ni nyumbani, msikitini, lakini kuna raka 4. Lakini mwenyewe bwana akiswali nyumbani. Sawa? Leo mmechangamka vizuri. Swali lingine?
Hii sunna ya kablia ya magharibi nia yake ni kabla al-maghribi au kabla ghurubi shams au baada ghurubi shams, nia yake sunna ya kabla ya magharibi
Sijaelewa. Sijaelewa. Nini hiyo? Usalli lillahi ta'ala.
mutlaq.
Mutlaqan. Usalli lillahi ta'ala. Sawa? Maalimna. Umekuja leo? Nimependa. Leo nimefurahi umekuja. Usiache hapa.
Sawa. Swali raka nne kabla salatu al-asr, huko nje tunapingana kidogo, inakuwa ni qablia ama ni sunna? Mimi ninavyojua ni qablia, lakini kuna watu wanapinga wanasema sio qablia,
Waambie hivyo hivyo ni kablia, kwa sababu tumeona hapa.
ni qablia.
Ni kablia. Sawa?
Sawa.
Waambie, warudishe huko katika kitabu. Unajua usiseme maneno yako, wewe rudisha bwana, kitabu kinasema hivyo, na unaingia katika vitabu vya fiqh sasa hivi. Kama vile Muqaddimatul Hadharamia imeeleza vizuri. Lakini jana nimetaja kitabu chetu kidogo inaitwaje? Durarul Bahia. Umeelewa? Wasivutane watu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, atujalie na sisi tujue, aturuzuku na fahamu, atupitishe mipitisho ya watu wema. Ile elimu hii ikatusaidie iwe ni hoja yetu duniani na akhera. Na leo na dua makhususi ya ndugu yangu Sheikh Talib amenitumia hichi kitu. Anaona kumbe napata tabu na weka kitabu. Yuko Mombasa.
Tumsomeeni zile sura tatu. Tunaanza na tufanye nne, Alam Nashrah, kisha zile sura. Mwenyezi Mungu naye ampe badali kwa huu msaada aliotupa. Sio kitu kibaya, kitu kikubwa sana. Sheikh Talib Abbas Dalo yuko Mombasa, kanitumia hichi. Sina kitabu leo, na sikuweka kitabu Basi kwa ajili yake na wazee wake na mashake zake na watoto wake na kazi zake. Sawa, tusomeni Alam Nashrah na zile sura tatu. Mwenyezi Mungu ampe yeye na sisi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika. Bismillahir Rahmanir Wal 'asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Mwenyezi Mungu ampe yeye na sisi. Lakini ndugu zetu wale pia wote wanaofuatilia darasa hii nao awakusanye katika dua hii. Mwenyezi Mungu awasaidie viongozi wetu wanaotuongoza wa kiimani na kidunia, hususan mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na ndugu yetu Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na wasaidizi wao. Lakini pia tunawakusanya na mashehe zetu waliokuwa hai, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu wenye kheri na wao waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awape vitabu vyao kwa mikono ya kulia, na tuneemeshe na kutunufaisha kwa ilmu na baraka na nafaha zao. Na watoto wetu Mwenyezi Mungu ajalie. Sisi wenye watoto Mwenyezi Mungu atupe watoto waliotii. Nyie ambao hamjazaa Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Mbona mseme amen? Kuna mtu hapo kisha sema sitaki watoto, basi atabakie kwa mtoto. Mwenyezi Mungu naye amjalie awe mkubwa, apate kuoa inshallah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih lana wa karamatin lana fi dinina ma qadri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqkum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuq al-kulla halalan daiman wa akhilla atqiya ulama nahwa ونفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقرنا بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء.
Al-mushkilat man hadha al-ilma wa dhakarahu saluhat dunyahu wa akhiratuhu fa'adim lil-ilmi mudhakaratan fa hayatul ilmi mudhakaratu wa hayatul qalbi majalisuhu wa kharabul qalbi muhajaratu wa yamutu al-ilmu idha indarasat wa afat fi an-nasi mudarasatu famiyahu al-ilmi bi'anqafat niranul jahli wa ailatu wa midadu kitabatihi waradat bidami shuhadai muwazanatu fal-ilmu maziyatu irtafa'at wa dalilul khairi mumarasatu. Aya mumarasatu. Kuna nukta hapo kidogo ya kufikiri na kuangalia angalia. Sheikh Umar, ndio wakati wenu unakuja tena. Sijui mnaenda kusaidiaje umma, maana kuna umma na umma ala al-umumi.
Sasa shehe, unatusaidiaje kwa
Ndio nasema hivi hapa, ndio nasema mkatafakari huko. Unaona eh? Ndio nasaidia hapa mimi.
Taba.
Eh?
Sawa shehe.
Nachokwambia tukasome Kiarabu. Jitahidi ukijua Kiarabu. Hiyo inshallah ushakataa.
Bana inshallah manake tumekubali tasamini watu wana.
Ndio maana yake inshallah.
Inshallah. Kwa ajili ya Mungu na mtume gani kwa lillahi.
Mungu anajua, mtume anajua, wewe.
Mimi.
Sawa sawa eh? Ndio mimi nishasema hapo.
Wadha.
Tunaendelea sasa. Inayofuata wa anhu, na kutoka kwake huyo huyo Abu Huraira, anin nabii, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema as-salawatul khamsu, swala tano, waljumuatu ila aljumuati, na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhana, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Vitu hivyo mukaffiratun, ni vyenye kufuta madhambi, ma bainahunna, ya siku zilizokuwa kati yavyo. Lakini idha tanabal kabaira, pale atakapokuwa mtu ameepukana na yale madhambi makubwa. Swala mpaka swala inafuta vidhambi vidogodogo. Ramadhani mpaka Ramadhani, umeelewa eh? Ijumaa mpaka Ijumaa. Haya. Wa anhu wa an ibni Umara radhiyallahu anhum annahuma, kwamba hao wawili Abu Huraira na Abdullah bin Umar, hao wawili samia Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, walimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu, anasema ala a'wadi mimbarihi, katika idi za mimbari yake, la yantahiyanna aqwamun, na wakome watu, an wad'ihimul jumuati, na kuwacha kwao Ijumaa, au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu atazitia mihuri nyoyo zao. Thumma, kisha la yakununna, wasiwe, kisha la yakununa, lamu ya kawaida. Thumma la yakununna minal ghafil, kisha atakuwa ni katika kundi la watu wenye kughafilika. Mchezo wa kuwachaacha Ijumaa, Mtume anasema acheni mchezo huu, mnaswali adhuhuri au amswali kabisa, kitakachofuata Mwenyezi Mungu atakwenda kuziba nyoyo hizo, kisha unakuwa minal ghafilini, huwezi kuzinduka tena, si kwa mawaidha wala kwa chochote. Mwenyezi Mungu atuhifadhi.
Amin ya Rabbi ya Allah.
Sawa. Wa an ibni Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Na imepokea hadithi kutoka Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema idha jaa ahadukumul jumu'ata, anapojia mmoja wenu Ijumaa, falyaghtasil, na akoge josho lile la sunna la Ijumaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hili amelitilia mkazo sana mpaka linakaribia kwa nini kuwa wajibu. Koga bwana, uje Ijumaa ukoge vizuri, ujipambe. So unakurupuka tu kutoka sokoni pale, ushachinja kuku wako sana au ushabeba mizigo yako koga bwana. Leo Ijumaa koga, tafuta kanzu yako safi tena vizuri, iwe nyeupe vizuri, iwe nyeupe. Siku ya Ijumaa kuvaa nguo ya rangi haipendezi sana. Sisemi haiswi swala, sisemi hivyo. Basi hata kama utakuwa na nguo nyingine ya rangi, lakini ile nguo kubwa yako iwe nyeupe, ima kanzu au juba lako liwe. Naweza kuvaa nyingine, lakini sasa unajipamba na kishali hivi cha rangi nyekundu au ya kijani, unatoka pale.
Ya Rabbi.
Sawa? Mimi nilikuwa nawaona walimu zangu akina Sheikh Muhammad Bakari, Mwenyezi Mungu awarehemu, anapiga kila kitu cheupe siku ya Ijumaa, mpaka fimbo nyeupe.
Amin ya Rabbi.
Sasa kiwa fimbo nyeupe vipi kiatu?
Subhanallah malik al-Quddus.
Kama kiatu kitakuwa cheupe, koti unalionaje?
Suwa
Aina mtu anakuja kabisa unamuona pepe pepe anakuja Ijumaa kishali chake. Sheikh Muhammad Ayubu, nimeona watu wao kapiga nyeupe hapa. Na mimi tena ndo na mimi nikachukua sunna hiyo mpaka leo Ijumaa univishi nguo rangi nyingine. Sisemi wajibu. Mimi na waiga walimu zangu. Raha Ijumaa unavaa kanzu nyeupe. Bado umeelewa? Hata kama utapiga kizibao cheusi kama Omari Bago, lakini kanzu iwe nyeupe. Basi mbona umetaja Omari Bago mnacheka? Hata kama utavaa kizibao cha bluu kama Mursalina, lakini kanzu iwe nyeupe. Akiwa na vizibao vya Mursalina matata.
na vitu vyeupe malaika si wanavipenda.
Kuna siku moja mwana kaja na kizibao hicho kina stone stone, kada hiki kama sio cha Itugulu cha Usman Bey. Nilimuuliza hii ngoma Itugulu hii. Sawa. Nguo nyeupe inapendeza bwana siku ya Ijumaa. Hebu piga hesabu, watu unaona wanakwenda msikitini weupe mitaa yote. Na wako pale msikitini wote weupe na wanatoka Mwenyewe Mtume ile ameita siku nyeupe. Akthiru minas salati alayya fi lailatil gharra'i wal yawmil adhhar. Mtume sallallahu alaihi wasallam, akthiru minas salati alayya, kithirisheni kuniswalia mimi, fi lailatil gharra'i, katika usiku mtukufu. Usiku mtukufu ni ule lailatul jumaa hapa, wal yawmil adhhar, na mchana mweupe. Mchana na umepiga kanzu yako mwenye nyeusi ndio unatoka.
Ya Rasuli Muhammad. No, ya Rasulullah.
Umepiga kanzu yako nyeusi, mimi aweza yaumil adhhar, wewe unapiga kanzu titi titi. Haipendezi sana. Yaumil adhhar. Amini, umeelewa? Yasemeni haya kwa taratibu kabisa, msiwakemee watu. Msiwakemee. Maana hapo kwenye kukemea hapo ndo yani waongee nao taratibu taratibu, mambo watakuja kuelewa. Kwa sababu mwenyewe mtu ndo anayo jezi yake Argentina. Ana mwezi Messi. Ijumaa basi Ijumaa una Argentina jezi au Mbappe. Basi kama sasa hivi nakuja hapa Tanzania tunaenda kwenye ligi mpya, mijezi ishaanza kutoka huko. Unakuja na ngoma yako mwenyewe ubaya ubwela. Allahu akbar. Umetandika mwananchi.
No.
Tafuta kanzu bwana, hata ya mtumba kama zangu hizi za mtumba unazipiga piga unazinyoosha, lakini nyeupe. Yaumil adhhar.
Tunapendeza pendeza pale msikitini, tunapeana mikono, Allahumma salli ala Said. Mwenzetu tunakuja na ngoma ya Brazili. Zakaria umelala vibaya sana. Kweli? Maana umelala umeona unataka kutia udenda. Nguo nyeupe.
Ana jina lingine aitwa Shashturi huyo.
Maarufu. Huyu Zakaria anatoka naye mbali mimi sana. Miaka mingapi sijui. Mwenyezi Mungu ambariki. Katika watu ambao wamedumu sana na mimi huyu bwana. Siku nyingi. Wakati alikuwa mkubwa kama hivi mpaka leo. Huyu Zakaria. Uko na bwana mmoja simuoni siku hizi. Sawa? Haya, anasemaje hadithi inayofuata? Ani?
Abi Said. An Abi Said.
Basi hiyo ni. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ghuslu yawmil jumu'ati wajibun ala kulli muhtalimin. Umeona? Josho la siku ya Ijumaa ni wajibu juu ya kila mwenye kubalighi. Muhtalim ni mwenye kubalighi, eh? Almuradu bil muhtalimi albalighu, walmuradu bil wujubi, na makusudio ya wujubi hapa aliposema wajibun ni wujubu ikhtiyari, ni wajibu wa kuchagua. Kaqauli rajuli li sahibihi, kama neno la mtu kumwambia rafikiye, hakuka, haki yako wewe, wajibun alayya, ni wajibu wangu kuitekeleza. Sawa eh? Imeeleka. Wa an Samurata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man tawaddaa yawmal jumu'ati, mwenye kutawadha siku ya Ijumaa, fi fabiha wa ni'ma, ndimo humo, ndimo humo, fabiha wa ni'ma, tumefasiriwa ndimo humo, ndio sawa sawa, ndio hivyo na ndio neema, sawa. Wa man iktasala, na mwenye kukoga, falghuslu afdalu, basi kuoga ni bora. Kutawadha sawa sawa, hamna neno, fabiha, lakini kuoga ni bora. Simeelewa eh? Rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Wa an Salman radhiyallahu anhu, na imepokea hadithi kutoka kwa Salman, Mwenyezi Mungu amwele radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaktasilu rajulun yawmal jumu'ati, hakogi mtu siku ya Ijumaa, wa yatataharu, na akajitaharisha, mastataa min tuhrin, kiasi awezavyo kujitaharisha, wayadahinu min duhnihi, na akajitia manukato katika manukato yake, au yamassu min tibi baitihi, au akagusa manukato ya nyumbani kwake, thumma yakhruju, kisha akatoka kwenda msikitini eh? Alipofika kule msikitini, fala yufarriqu baina ithnaini, asifarikishe kati ya wawili, manake aliwahi mapema kabla watu hawajakaa, sawa. Thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha akaswali raka mbili za tahiyatul masjidi. Thumma yunsitu, kisha akanyamaa, idha takallama alimamu, anapotoa khutba imamu. Hayafanyi hayo mtu illa ghufira lahu ma bainahu wa baina aljumuati alukhra, isipokuwa anasamehewa yeye kati aliyokuwa mbele yake na atakayokuja mpaka Ijumaa ijayo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Sawa sawa eh? Wa an Abi Hurairah, na imepokea hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, man iktasala yaumal jumuati, mwenye kuoga siku ya Ijumaa, ghusla aljanaba, kama josho la janaba, kama josho la, thumma raha fi saati alula, kisha akatoka kwenda msikitini saa ya mwanzo, fakaannama qarraba badanatan, kana kwamba ametoa sadaka ya ngamia. Wa man raha fi saati thania, na mwenye kutoka katika saa la pili, fakaannama qarraba baqara, kana kwamba ametoa sadaka ya ng'ombe. Wa man raha fi saati thalitha, kisha na yule aliyotoka saa la tatu, fakaannama qarraba kabishan au Aqrana, Sawa sawa na alotoa sadaka ya mbuzi mwenye pembe kubwa mzuri, sawa eh? Wa man raha fi saati rabi'a, na mwenye kutoka katika saa la nne, fakaannama qarraba dajaja, kana kwamba ametoa sadaka mbuzi nini, kuku. Wa man raha fi saati alkhamisa, na mwenye kutoka katika saa la tano, fakaannama qarraba baidha maskini, kana kwamba alotoa sadaka ya yai. Fa idha kharaja alimamu, na atakapotoka imamu kwenda msikitini, hadharatil malaikatu, huhudhuria malaika pale msikitini, na wao yastami'una dhikra, wanasikiliza khutuba. Adhikru bimaana alkhutuba. Tena atakayetoka baada ya hapo apati kitu. Wale wanaokuja mbio mbio, mnakimbilia nini? Na mambo khalas, utaanguka banda. Qauluhu ghusla aljanaba ay ghuslan ka ghuslil janaba fi sifa, yani ni lile josho kama josho la janaba katika sifa za kujitaharisha vile, sawa. Wa anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhakara yaumal jumuati, aliitaja Mtume siku ya Ijumaa, fakala, akasema, fihi, muna ndani yake, saatu, saa ambayo la yuwafiquha abidun muslimun, haiwafiki ya mja Muislamu, wa huwa qaimun yusalli, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kusimama anaswali, yasalullaha shay'a, anamuomba Mungu chochote, illa a'tahu iyahu, isipokuwa Mungu anampacho kitu hicho. Wa ashara biyadihi, na aliashiria kwa mkono wake, yuqalliluha, anaifanya chache hiyo saa yenyewe, yani kama ndo yuqalliluha, yani chache, umeelewa eh? Yani kuna kitambo kidogo ukikipatia hicho unaswali au umekaa unamuomba Mungu unapata, lakini hajataja ni wakati gani eh? Kuna ishara ishara tu. Wa an Abi Burda ibn Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala li Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, aliniuliza asami'ta abaka yuhadithu an rasulillah, uliwahi kumsikia babako anakuhadithia kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sha'ni sa'ati aljumaa, katika jambo la saa ya Ijumaa hiyo yenye kukubaliwa dua. Qala, akasema qultu na'am, nilimwambia ndiyo. Sami'tuhu yaqulu, nimemsikia akimhadithia babangu akisema, sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hiya ma baina an yajlisa al-imamu, hiyo saa inaanzia pale kati anapokaa imamu kwa ajili ya khutba, ila an tuqdha sala, mpaka ikamalizwa swala. Kipande hicho sasa, kipande hichi ndo kinafasiri ile kipande cha nyuma, wa huwa qaimun yusalli, wa huwa, kwa sababu kipindi hichi mtu unaisimama ukaswali, kumbe ile qaimu yusalli ni mwenye kubaki anaomba, sio swala ile ya kusimama na kurukuu. Sijui mmenielewa vizuri eh? Moja katika maana za swala ni nini? Dua. Ndio hapa, wa huwa qaimu yusalli, ilhali yeye ni mwenye kulingana sawa, anaomba. Qaimu sio kusimama hapo, yusalli sio kuswali hapo, kwa sababu muda alioashiria Mtume hiya ma baina an yajlisa al-imamu ila an tuqdha salatu, ni muda huo. Tumeelewana eh? Sasa kama utachukua muda huo kwamba na swala pia ni ile swala ile ya Ijumaa yenyewe, kwamba mle ndani ya swala ya Ijumaa ukipata kipenyenyo ukamuomba Mungu jambo lako ndani ya swala ya Ijumaa, ndo wakati huo. Umeeleweka vizuri eh?
Tafsirije qaimu yusalli, qaimu yusalli tafsirije?
Hivyo hivyo anasimama mwenye kuswali, lakini tafsiri yake yuko chini. Umeelewa vizuri? Haya. Tunamaliza au imeisha hadithi hiyo? Ndio ya mwisho. Inasemaje hiyo moja? Wa an Aus ibn Aus radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min afdali ayyamikum yawmal jumaa, hakika bora ya siku zenu ni siku ya Ijumaa. Fihi khulika Adam, ndani yake ameumbwa Ipo hiyo? Nyinyi kuna nini mbele? Fa akthiru alayya min as-salati fi, kithirisheni kuniswalia ndani yake. Fa inna salatakum, ndio kwani hakika swala yenu ma'rudatun alayya, ni yenye kuonyeshwa. Mwisho hapo eh? Mimi yangu iko nimekuja refu hadithi. Inna min afdali ayyamikum yawmul jum'a fihi khuliqa adam wa fihi qubida wa fihi nufkha an-nafqa wa fihi sa'ka fa akthiru alayya min salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Qala qalu ya Rasulallah wa kaifa tu'radu salatuna alayka wa qad arimta yaquluna balitu. Qala inna Allah azza wa jalla harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya. Nyinyi hamna hiyo eh? Vitabu vyenu feki. Mwenyezi Mungu atubariki, Mwenyezi Mungu atupe ilmu nafi'i, Mwenyezi Mungu atupe uwezo wa kuitumia elimu baada ya hapo, atuwafikishe nalo. Hilo lina ugumu wake, unaweza ukasoma lakini utumii, na wengi tuko hivyo, sawa. Na wale wenzetu wanaofuatilia darasa hii vile vile, Mwenyezi Mungu awakusanye kwa dua hii. Sote atutengenezee mambo yetu mepesi, yageuze magumu, yageuze yawe mepesi, na yale magumu yaondoke kabisa. Atupe afya zetu, lakini pia awalipe jaza iliyokuwa njema mashehe na wazee wetu waliokuwa hai, awape umri mrefu wenye kheri na wao waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Mwisho wote tukusanyike sisi na wao na vizazi vyetu katika bendera ya Mtume swalla sallam. Mwenyezi Mungu awabariki viongozi wetu, awafanyie wepesi katika kazi zao. Tunamweka mbele ya ufalme wake rais wetu Mama Samia na Rais Hussein Ali Mwinyi na wote wanaowasaidia wakubwa hao, na wale viongozi wetu wa kiimani, Mwenyezi Mungu nao pia awafanyie mambo yao yawe ya kheri, awaondoshe mazito na mazonge. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi Rabbi faqina wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'alil qutri Rabbi wafiqna wa
ترتضي قولا وفعلا كرما
kesho, mwambie kesho.
نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر السوء أنت أكرم ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار عالم السر وأخفى مستجيبا من هذا العلم وذاكره صلحت دنياه وآخرته فأدم للعلم مذاكرة فحياة العلم مذاكرة وحياة القلب مجالسه القلب مهاجرة ويموت العلم إذا اندرست وعفت في الناس مدارسة ومياه العلم بها انطفأت نيران الجهل وعائلة ومداد كتابته وردت بدم الشهداء موازنة فالعلم مزيته ارتفعت ودليل الخير ممارسة.